Promover TV ambapo basi umekuwa mfuatiliaji mzuri kabisa wa shuhuda kadha wa kadha ambazo tunakuletea katika pembe zote za dunia, nje ya nchi, hata pia ndani ya Tanzania. Leo nipo hapa katika kijiji cha Kanga, kata Ipinda, wilaya Kyela, mkoa wa Mbeya, ambapo nimeweza kumtembelea mzee au babu yetu mchungaji namzungumzia Hezron Jonas Mwatebe wa kanisa la PCG, ambaye basi ana mambo mengi kweli kweli, ana ushuhuda mwingi sana ambao unaweza ukakufanya uweze kutafakari matendo makuu ya Mungu. Kwanza hii Biblia nayotumia Biblia ya Kinyakyusa, imeandikwa kwa lugha ya Kinyakyusa, ukubupala ubununu byakyala, ni moja ya maandiko ambayo imeandikwa katika Biblia hii ambayo ni Biblia ile, lakini yeye anatumia Biblia ya Kinyakyusa. Sasa kwa ufupi sana nataka nikupe mambo makubwa kutisha alionayo mzee wangu huyu. Kwanza mzee ana miaka 32 hajanyoa nywele kama unavyomuona, lakini pia mzee wangu anasema meno yake aliyang'oa, meno yake aliyang'oa kwa kutumia kamba. Hebu mzee, hebu tuweze kidogo hapo, mchungaji Mwatebe hapo, kabla acha hajapata ule ushuhuda ambao tuko nao hapo, tupe kionjo kwanza. Meno yako yaliondoka, uliondoka ondokaje?
Yalianza kunisumbua na kuniuma, ilikuwa ni jaribu zito kubwa. Ndipo nikasokota kamba ya nylon, funga jino kwa mikono yote, toa nje. Baadaye nikaazima koleo kwa mwenzangu wangu, kwa hiyo nabana na koleo, toa meno. Sikwenda hospitalini, niling'oa mwenyewe meno yote yote kwa mikono yangu.
Meno yote 32. Maumivu kuyasikia,
Nashika mikono yote, sicheleweshi, jino liko nje.
lakini maumivu ulikuwa uyasikia unapong'oa.
Maumivu ya ladha yapo, ladha yapo.
Lakini hao ilikuwa ni maagizo ya nani? Ya Baba Mungu Baba ndo alikupigia simu.
Alinisaidia niyaondoe sasa.
Ulisikia sauti kwamba toa ya meno.
Mateso yangu yalinifanya ndio nianze kazi hiyo. Baba, sasa nifanye, naumia. Baba ametoa meno, aliniruhusu.
Okay.
Sasa niko huru. Sasa niko huru.
Meno yote uling'oa.
Yote niling'oa.
Mtazamaji, meno yote 32 aling'oa kwa kutumia kama alikuwa anafunga, lakini ni maagizo kutoka kwa Mungu Baba. Maana yake Mungu ndiye aliyempigia simu. Anapenda kutumia mzee wangu kuomba Mungu alimpigia simu kumwambia haya meno yatoe kwa sababu yanakusumbua sana kwa muda mrefu. Yatoe. Sasa utaenda kupata ushuhuda wake vizuri kabisa, lakini ni moja tu ya vitu ambavyo ni adimu alivyonavyo kwamba meno ameng'oa na nywele unapomwona hapo hajawahi kunyoa zaidi ya miaka 32 na zikui. Na kwa nini babu unyoe nywele zako uzingoe? Mungu alisema nini juu ya kunyoa nywele zako hizo? Kwa nini uzinyoe?
Nilimuomba mimi, nimechoka na kupitisha mkasi juu. Kwa hiyo baba, zuia zibaki hapo, zimekatwa zibaki hapo hapo. Alinikubalia.
Kwa toka 1989 mpaka sasa hivi tuseme.
Sasa we hesabu, na huu ni mwaka wa 32.
32.
Sasa hesabu nilianza wapi mpaka imetokea hivi?
Okay. Ni 89 karibia.
Ni sawa.
Maanake unyoe nywele maisha yako yote.
Ni kuchana tu.
Unachana tu nazi kuyu wala nini?
Nakuona. Kama mnavyoziona na ndivyo zilivyo.
Sawa. Asante zaidi. Ushuhuda tutakuletea siku sio nyingi, muda wote kuanzia sasa hivi utaweza kupata nafasi ya kuweza kusikiliza ushuhuda mzuri kabisa. Ana vitu vingi sana mzee wangu huyu kutokea hapa maeneo ya Ikanga. Naitwa Manyea Zakaria, usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube, lakini pia ambayo inaenda kwa jina la Manyea Zakaria, na pia channel yetu kuu ambayo inaenda kwa jina la Promover TV, ambapo pia huu ushuhuda utaupata kupitia hiyo channel yetu inaenda kwa jina la Promover TV, ambapo ukisubscribe utakuwa wa kwanza kupata shuhuda au mahojiano au simulizi nzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kanisa la PCG maeneo hapa Nkanga, kata Ipinda, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, namzungumzia mchungaji Hezron Jonas Mwatebe. Na hili ndo kanisa ambapo mtumishi wa Mungu mchungaji Mwatebe anaabudu lipo. Lilianzishwa mwaka 1995 mpaka sasa hivi halijawahi kuongezeka watu. Ana waumini wachache, lakini yeye anaamini katika waumini wachache ambao ataenda nao mbinguni, sio kwa waumini wengi. Kama unavyoona mahali hapa, mazingira hapa, kijiji cha Nkanga hapa, Nkanga ndio yenyewe hii sasa hii, kata Ipinda. Mnasikia Ipinda unapokuwa unaelekea Matema lazima upite Ipinda. Kwa hiyo ndio mazingira halisi ya hili kanisa, mahala ambapo mchungaji huyu yupo na anaabudu. Kwa hiyo simulizi yake ni nzuri sana na utaipenda.
Kupitia channel ya YouTube ya Promover TV, hakikisha basi unapata nafasi ya kuweza kusubscribe mapema ili usiweze kupitwa na ushuhuda mzuri kutoka maeneo hapa kijijini kabisa, ndani ndani naitwa hiyo. Tuko hapa kwa lengo la kuweza kuletea shuhuda. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.